Basi watazamaji wangu, Bwana wabariki wa ACFCM TV mahali mlipo, na washukuru sana katika siku ya leo. Bwana amenipatia tarehe 14 ni mwezi wa 11, na hakika imekuwa ni ya baraka sana. Mahali ulipo ninakukaribisha tukaweze kushiriki Injili ya Yesu Kristo pamoja, kijua ya kwamba nina imani kwamba uko mzima mahali hapo ulipo, na Bwana ni mwaminifu na ni wa baraka tele. Ametupatia kuwa na mvua. Yaani mvua ni njia moja ya kuonesha Mungu bado anatukumbuka, na katika hii maeneo ya Ongata Rongai kumekuwa na mvua, tumeshuhudia mvua, na Kenya yote kwa jumla ninajua kuna wale wameshuhudia mvua. Ni baraka kubwa sana Bwana ametubariki nayo. Hivyo basi Bwana akukumbuke sana na kutende mema wewe unayenitazama hapo ulipo, uko pande ya Ongata Rongai wapi, Kiserian, Ngong, uko pale panaitwa Magenje, kuna Limba, kuna mahali pale panaitwa Kandisi, Ole Kasasi, Langau, Masai Lodge, Gataka na kuna sehemu nyingine Kwale, na wale wote ambao wako sehemu mbalimbali za nchi. Nimetaja tu wale wako hapa karibu na Ongata Rongai, manake ninajua maeneo haya. Basi watazamaji wangu, Bwana wabariki sana. Majina yangu ni Apostle Chosen Seed wa kanisa la Angaza Christian Fellowship Center. Tuko katika mji wa Ongata Rongai hapa karibu na Naivas Supermarket. Kanisa letu liko hapa mji wa Ongata Rongai karibu na Naivas Supermarket. Tuko hapo na tunaendelea na kazi ya Mungu. Ninajua kuna watu wananiuliza, waliona nikisema tuko na harambee ya kanisa. Tuko nayo tarehe 10 mwezi wa 12 tutakuwa nayo hapa kanisani. Kwa hivyo ukiwa pale na unataka kusupport hii kazi, tarehe 10 Disemba tutakuwa na harambee ya kanisa hapa kanisani. Kwa hivyo unaweza ukajipanga na chochote kile uko nacho, kile utakacho kuwa umetoa kitakuwa kimekubalika na Bwana atakubariki zaidi. Niseme hivi kwamba kazi ya Mungu ndio Bwana ametuitia tukaweze kuifanya. Yale mengine yataweza kuwa ya kulingana na vile Mungu ametufanyia. Manake maandiko inasema kitabu ya Matthew chapter 6 verse 33. Maandiko inasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, utafuteni ufalme na hayo mengine mutazidishiwa. Ni wakati mzuri sana wa kufanya kazi ya Mungu, sana sana wale ambao tunaitwa watumishi wa Mungu na wale ambao tunampenda Mungu na kufanya kazi yake. Jaribu sana uweze kusimama na kanisa la Mungu popote pale ulipo, naye Bwana atazidisha mambo yako yote katika kila wakati. Basi Bwana wabariki na wakumbuke, hata kwa kazi yako wakumbuke, hata kwa kile unachotaka kufanya Bwana akipatie nguvu. Manake ninajua watu wako na mambo mengi ambao wanataka kuyafanya kabla mwaka huu kuisha. Kwa hivyo kila mikakati yote umeweka, pia nawe Bwana aitimitishe, aimalize kwa mkono wake, aitamatishe, aitamatishe. Nafikiri hiyo ndio Kiswahili mzuri. Unajua Kiswahili saa zingine ni lugha ngumu. Aitamatishe, aitamatishe, si aitimitishe, aitamatishe Mungu mwenyewe. Basi Bwana akubariki sana mtazamaji wangu. Naitwa Apostle Chosen Seed. Nawapenda sana wafuasi wangu wa FB, wa YouTube. Unaweza ingia YouTube ukalike, ukasubscribe, Subscribe hiyo channel ya Apostle Chosen Seed nimeanzisha. Ingia usubscribe na ualike majirani, marafiki zako, na Bwana atakubariki sana. Pia Facebook niko Apostle Chosen Seed, utaniona na pia itakuwa ya baraka sana. Ingia utafute search, utaona hiyo page ya Facebook. Na pia tuko na TV ya kanisa hapa tunaita ACFCM TV, ACFCM TV ama Angaza Christian Fellowship Center Ministries TV. Angaza Christian Fellowship Center Ministries TV ndio tunaita ACFCM TV, Nuru ya Ufalme. Ukisearch utaona hiyo page kwa Facebook inaitwa ACFCM TV Nuru ya Ufalme, na itakuwa ya baraka sana pia. Na nilikuwa nataka kusema leo kwamba nataka kuzungumzia kitu moja ambayo inaitwa imani ya Mkristo, imani inayofanya kazi, imani yenye inafanya kazi, imani ya Mkristo na imani ambao inayofanya kazi. Kuna watu wenye imani lakini haina kazi. Ukisoma Matthew chapter 15 verse 22, maandiko inasema huyu mama alienda pale kwa Yesu kwa kuwa alikuwa ameacha binti yake ama msichana wake akiwa mgonjwa, akakimbia kwa Yesu. Akaenda, alipofika pale kukawa kuna watu walikuwa wanamfukuza atoke pale nyuma yao. Wale wanafunzi wa Yesu wakawa wanataka atoke pale, wakaanza kumwambia toka nyuma yetu, manake unatupigia kelele. Na hata Yesu mwenyewe alipoenda akamuona Yesu akamwambia, si vyema kutoa chakula cha watoto na kuwapatia umbwa. Si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwapatia umbwa. Yesu akamwambia ule mama, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwapatia umbwa. Lakini kwa kuwa ule mama alikuwa na imani inayofanya kazi, akamwambia Yesu, Bwana wangu, hata umbwa hula makombo yale yaangukao chini ya meza ya bwana wao. Hata umbwa hula chakula kile kinaanguka chini ya wakubwa wao. Na kwa kuwa alikuwa na imani kwamba nikienda sitarudi na nikute mtoto wangu akiwa mgonjwa. Yesu akamwambia kwamba mama, ile imani uko nayo sijaiona na mtu mwingine, enda na binti yako atakuwa amepona. Akamwambia enda, manake ile imani nimekuona nayo sijaona na mtu mwingine, ni mkubwa, na binti yako atapata kupona. Alipoenda akakuta yule amepona. Kwa hivyo ninaposema hivyo ninamaanisha kwamba imani ni wakati ambapo unashikilia mpaka ifanye kitu, unashikilia mpaka watu waone kitu, hata licha ya kuongea kwao waone kwamba imejibiwa. Wale wanafunzi walikuwa wanamwambia ondoka nyuma yetu, manake unatupigia kelele. Utoke nyuma yetu, manake unatupigia kelele. Na ni kweli, manake yeye ndiye alikuwa pale nyuma yao, na wakawa wataka aondoke pale, lakini yeye akashikilia imani mpaka ikafanya kazi. Ndugu yangu, dada yangu, mahali ulipo, nataka nikuambie kuna mambo kweli unaweza kutana nayo katika imani yako, mengine ya kukukatisha tamaa, mengine ya kukurudisha nyuma, mengine ya kukufanya uchoke akili. Lakini ukiwa na imani ambao haina kutikisika, Maandiko inasema kitabu ya Zaburi 125, wamtegemeao Bwana ni kama mlima, mlima wa Zayuni, hawatatikisika, watasimama daima milele. Imani ni kitu ambao kinahitaji kusimama kabisa bila kuegemea milengo ya watu wanaongea nini, ama kusikiliza dunia imeongea nini. Manake imani yako ni tofauti na ya mtu mwingine. Kile unatamani kufanya ni tofauti na mtu mwingine. Mapenzi yako ni tofauti na mwingine. Kile unatazamia kufanya si kile mwingine anataka kufanya. Hicho chako ndicho cha maana sana, ili kwamba kikaweze kupendwa na watu wengine. Usikubalie kitu yoyote ikakuondoa kwa imani. Uko na imani kwamba utatenda jambo, shikilia hiyo imani na Bwana ataibariki sana. Basi hapo ulipo naweza sema Bwana akubariki na akupe imani yenye haitaanguka. Bwana akupe imani yenye haitatikisika. Ukiwa katika nyumba yako, ukiwa katika ndoa yako, ukiwa katika biashara yako, unaangalia unaona hiyo biashara kuna uhai, unaangalia unaona hiyo biashara kuna kitu kitaongezeka. Unaweza ukanunua unga mbilu mzima ya unga na ukachukua unga mmoja ukaiombea mfuko moja tu, ukaombea hiyo mfuko moja, ukasema ile spirit ya unga kwa hii duka haitawahi isha. Ninaweka spirit ya unga kwa hii duka haitawahi isha. Ukiwa na imani unasema hii unga haitawahi pungua kwa hii duka. Unasema spirit ya duka hii, yani spirit ya unga itakuanga kwa duka hii. Unaweza nunua sukari ukachukua hata kilo moja ukasema sukari haitawahi kosekana kwa hii duka, na ikakuwa kwa imani. The same kila kitu ulicho nacho kwa hiyo biashara. Yeyote aliye na biashara, unaweza tumia imani yako kwa kila chochote ulicho nacho na kikatenda kazi. Manake ninajua tunafanya kwa imani. Ezekieli alienda kwa imani. Aliambiwa na Mungu, Ezekieli, hii mifupa inaweza ikaishi. Akamwambia Mungu, sijui, lakini wewe ndio unajua. Bwana akamwambia, enda ukatabirie mifupa mikavu. Enda ukatabirie, enda yaani ukaanze kutabiri. Aliondoka pale na imani. Hakuwa amewahi fanya ile kitu, hakuwa amewahi tabiria mifupa ingine. Alienda pale akijua Mungu ndiye amesema, na akaenda na imani. Akaanza kuongea na mifupa mikavu, akaanza kutabiria mifupa mikavu, na ile mifupa kulingana na vile Mungu alimweleza, baadaye ikaja kuwa jeshi kubwa. Kumbe ilikuwa ni jeshi kubwa, lakini cha muhimu ni kwamba alikuwa na imani kwamba Mungu amesema niende nikatabiri. Ukiangalia mtu kama Nuhu akienda kujenga safina, hakuwa amewahi jenga safina ingine, hakuwa amewahi jenga safina, lakini kwa kuwa Mungu alikuwa ameshamwambia tengeneza safina, already alikuwa anajua hekima hiyo ya kutengeneza hiyo kitu itatoka kwa Mungu. Akaanza kutengeneza miti ya mifije na akaanza kuunganisha safina, na hakuwa amewahi fanya hiyo kitu tena. Akaitengeneza mpaka ikawa safina na ikawa kitu kikubwa kinaweza kaa juu ya maji. So kuna mambo ambayo lazima tuyatengeneze juu ya imani. Hata vitu mingi tunaona saa hii ziliumbwa kwa kiroho, kwa imani, kwa the spirit. Ni mtu alikaa chini akaona nikitengeneza ka kitu kanakaa kanyumba na kakona magurudumu kanatembea, si kanaweza kuwa kanasafirisha watu, hiyo ni gari. Akakaa chini akasema nikipanga mawe vizuri na niweke msingi vizuri chini, na kukue na kitu kama simiti ishikanishe ile mawe na tukorogee tena hapa juu tuweke nyumba ingine na juu nyumba ingine, zinaweza kuwa watu wanalala chini, wengine wako juu na wengine juu. Hiyo ni ghorofa. Ni vitu watu waliona na wakawa na imani. Hata mtu anayetaka kujenga nyumba yake aanzangi na material, huanza na imani. Anaanza na imani, anasema nataka kujenga nyumba, nataka kujenga nyumba iliyo, anachora picha yake, anachora picha ya nyumba, na hata kama hana pesa, manake ako na imani. So wewe uko pale unatazama, uko na imani yako, labda kabla mwaka uishe umesema kitu fulani utafanya. Nimekuja nikwambie, shikilia hiyo imani, na kuna siku ambayo utaona mambo yakifanyika katika hiyo imani. Inua mikono yako ulipo nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, nabariki huyo mtazamaji mahali alipo. Bwana mbariki, ukumbuke Nimemnyoshea mikono hii mahali ulipo, Bwana akuinue. Imani yako ni kubwa, hautawahi aibika, hautawahi choka, hautawahi kata tamaa. Nimekubariki katika jina la Yesu. Pokea miujiza, pokea mambo makubwa. Enda ukaone Mungu kwa kila jambo utafanya mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Nimeupeana kwako. Anza kuona matumaini yako yakifanya kazi. Nimekuondolea vita, nimekuondolea majaribu, nimekuondolea ajali, nimekuondolea mitego, nimekuondolea ndoto mbaya, nimekuondolea vifo vya barabara na hata vya mikasa. Kwa jina la Yesu nimekubariki. Barikiwe na uone Mungu. Kwa jina la Yesu nimekuombea, nimekubariki. Sema amen. Sema may the grace of the Lord Jesus Christ, the love of God, the fellowship of the Spirit be with us now and forevermore. Shalom, shalom. Bwana akubariki na akutende mema. Shalom.